Mazee, pesa ni kila kitu. Pesa ni sabuni ya roho jamaa.
Yeah.
Mtu asikwambia ati bila pesa juu ni pesa iko na raha. Kaka Deno kwanza kabla tuendelee. Follow kwanza, ngoja, follow kwanza hapo Deno TikTok, Deno Instagram, kila mahali Deno.
Sure.
Kuibiwa mazee. Nishaibiwa do.
Pesa kangapi?
30K. Nilioshwa. Aliniacha, sisi tuliachana.
Oh, alikuacha? Oh.
Eh, sikuwa na kitu mazee.
Oh.
So mazee, madem. Time mazee, time.
So hello guys, welcome back to yet another video. Thank you so much for selecting this video. For if you are a new subscriber, kindly click the like button, the subscribe button, and also you can share. Now through that, we will manage to reach in different audiences and able to learn in whatever content that we are going to be shooting at the moment. For today's content, it's about the interview, and today I'm really glad for we have someone mi namjua sana sana na kushoot, ana shootingi magari sana sana. So we happen to study in the same institution. Na let's get to hear ile wisdom atatupatia na journey yake pia venye maintain. So namjua kama Dennis, but acha tuambie jina zake vizuri. Deno, niaje?
Okay, fiti man.
Uko fiti?
Mimi niko fiti.
Ah, jiintroduce.
Okay, kwa majina ama my name naitwa Dennis Ndenge Muthini. That's my real name.
Oh, Dennis.
Yeah.
Oh, okay, interesting. So ukiweza ulizwa Dennis, who is Dennis?
Dennis. Dennis is a simple car content creator, lakini bado hatujakuwa famous sana, ndo tuna grow.
Ndo mna grow.
Yeah. Sasa ndo tunataka tu grow tuko famous Mombasa. Unajua kuna ya Nairobi huko huko. Sasa tunataka tu grow tuko ya Mombasa.
Oh, una focusing na Mombasa sana sana.
Yeah.
Oh, interesting. So far favorite gari yako, unapenda gari gani?
Woo, nimeona mingi.
Juu mimi nimekuona sana sana ka GLE fulani hapo.
Kuna GLE, kuna G-Wagons, kuna ma Audi. Favorite yangu mimi Mercedes Benz, mtu wangu.
Oh, Mercedes Benz.
Mercedes Benz.
G class, E class, gani gani?
Mercedes Benz E63S.
Oh, E63.
E63S.
Okay. Kwa magari sijui sana ndo bado najua jua pole pole, but ni sawa. So I have few questions zenye ningependa nikuulizie, nisikie mbili tatu na kenye unaweza kwa umelearn through them. So on the first topic ni about finances. So ukiweza ambiwa, ukiweza ulizwa like do mingi yenye ushaishika ni pesa ngapi?
Do mingi. Acha siwadanganye. Milioni 1.
Mita.
Mita. Mita moja hivi, moja mita.
Ulipewa mita ama ulishika mita hivi?
Nilipewa tu, si unajua tu, cheki, chukua hii, peleka M-Pesa ama peleka bank.
Oh.
Kwenda kudeposit tu baadaye.
Sasa venye ulipatiwa hii mita ulikuwa una feel aje?
Ushasikia Fila Sonko mtu wangu akivaa zile ring zake? Milioni 1 guy. Lakini ni vile tu si haikuwa yangu. Ilikuwa tu ni ya kupewa tu nipeleke msee.
Oh, ulipewa upeleke mtu. Interesting. So yako yenye ushaishika ni pesa ngapi?
Okay, yangu nilishashika ni 100K.
Oh, 100K.
Hapo nilishika since I was young, maze nilishika 100K nikiwa I think form 2. Yeah.
Form 2.
Yeah, naweza kushika 100K nikiwa form 2.
Kwani ulifanya nini ukapatiwa 100K?
Ah no, vile tu pesa za wazazi tu.
No, interesting.
Wazazi wangu wananisaidia, shout out maze.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa. So hii pesa ulispend aje?
Okay, pesa yangu. Wow. Okay, hiyo time sikuwa mdogo, as in nilikuwa mdogo, lakini this time nilishika pia 100K, lakini this time unajua sasa mimi ni mtu mkubwa. Sasa pesa yangu moja nilichukua nao gimbal. Juu mimi ni msoma magari, nilichukua nao gimbal ile DJI.
Interesting. Ile nakuonanga ukishoot shoot na.
Yeah, DJI nilichukua 18K.
Ilikuwa how much? Oh, 18. Aya, 118, hiyo ni 20 man. So set roughly 20. So umebaki na 8.
Yeah. 80. 80 as you can see.
Oh.
Ndio hiyo mtu wangu.
Content creation.
Yeah.
Ukanunua nayo iPhone.
Yeah.
Ulinunua nayo iPhone.
Yeah.
Oh, interesting. Hiyo ni poa. Hiyo ni fiti sana. Makosa yenye ushaifanya na pesa?
Makosa nishaifanya na pesa. Kuibiwa mazee. Nishaibiwa do.
Pesa kangapi?
30K. Nilioshwa. Kuoshwa as in wash wash.
Wow.
Ulioshwaje?
Nilikuwa nimeorder kitu, alafu kitu haikufika, ilikuja fake.
Nini hiyo?
Sitaki kuharibia kajina kampuni.
Usiogope. Oh.
Eh, ndio maana.
Oh.
Sasa niliorder kitu, si as in haikuwa within Kenya, niliorder kitu from abroad.
Abroad.
Kuja shipping. Sasa kitambo kuja shipping, kumbe wasa wananiletea product yenye si yenyewe.
Oh.
Sasa nikabidi tu nimesare, utafanyaje?
Oh, sure. Hiyo kuna vile unaweza warudishia au warudishia alafu wakulete.
Hamna mazee, no refund mazee.
Oh.
No refund.
Oh, pole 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 pole.
No man.
Pole. So, an experience based on wewe kukuwa na do. What has money taught you?
Money has taught me everything man, mazee.
Mhm.
Mazee, pesa ni kila kitu. Pesa ni sabuni ya roho jamaa.
Yeah.
Mtu asikwambia ati bila pesa juu ni pesa iko na raha. Hebu pata pesa uone.
Mhm.
Watakuita mkuu hapa.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Aha.
Oh, okay. So tuende kwa topic next, more of achievements na challenges. So sahii unaweza sema ume achieve nini na nini na nini?
Okay. Tuanze na achievements.
Mhm.
Achievements sahii.
Mhm.
Nimetengeneza tengeneza jina mazee. Kuja Mombasa tu.
Mhm.
Social media hapo andika Deno kwanza kabla tuendelee. Follow kwanza, ngoja, follow kwanza hapo Deno TikTok, Deno Instagram, kila mahali Deno.
Sure. Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, afu pia challenges nimepata, achievements.
Achievements. Eh.
Okay, achievements nimepata kutengeza jina na nimepata kuwa na bonds na watu wenye sikuwa nafaa kuwajua na nimewajua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Oh, interesting.
Alafu challenges pia.
Mhm.
Kazi si rahisi mtu wangu. Unaweza simama tu mahali tu hivi unangoja gari ipite urecord ama very challenge mazee, jua inawaka man. Kwanza Mombasa.
Mhm.
Mombasa jua inawaka si mchezo.
Je, inawaka. Mhm. Interesting. So apart from challenges na yo ya gari and stuff, so kwa life yako deep inside.
Okay, yeah, challenges in life ni mingi mazee.
Mhm.
Ni mingi sana. Tuseme from my background mazee, ni ngori. Ngori sana. Sijui kama tunafaa tuielezee ama inaweza kuwa baya, wacha tuiache.
Unaweza eleza ukisikia poa. Ah, ah. Elezea.
Okay, mimi ni kutoka kwa humble background.
Mhm.
Yeah. My father is a oil producer.
Mhm.
My mother sahi, mazee shout out mazee madhe.
Mhm.
Madhe sahi mazee aliniombea, nikamwombea sahi kwa Kowera. Siwezi waambia ako wapi.
Mhm. Mhm.
Lakini anapiga kazi safi, anamuombea na pia anazidi kuniombea.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Interesting. Okay. So tuende kwa religion. So wewe ni Muislamu, SDA, ama hata uendangi kwa religion yoyote, Catholic, wewe uko wapi?
Ndio yeye mtu wangu.
Hiyo ndo gani?
Mimi ni Mcatholic, yani pure blood.
Oh, oh, pure blood Catholic.
Yeah. Pure blood. Ni vile tu nitakwambiaje.
Ni mm,
Kwanza
mm,
tuchukue kitu kama 1 minute kwanza.
mhm,
Tumwombe Pope wetu mazee.
oh,
Yeah. 1 minute jamaa, 1 minute tu. Asante. Mimi ni Mkristo, mimi ni Mcatholic na naenda pale St. Mary's Catholic Church Changamwe.
mhm,
Yeah. Mimi I'm a true believer mazee.
mhm. Ni nini inafanya stand out kuwa believer? What makes you like uko unajivunia hivyo kuwa believer?
Mazee God ametutoa mbali na God anatupeleka mbali.
Mhm,
God mazee ametutoa mbali. Sasa nikipiga hesabu around 3 years ago man, tulikuwa down, ile down yenye hadi hatukuweza kwa afford lights.
mhm, mhm,
Aha, tulikuwa tunatumia tu solar.
mhm,
Sahii nyumba ni estate mazee.
mhm. Interesting. Hiyo ni poa sana. So the favorite Bible verse yako ni gani?
Bible verse ni mingi mazee, lakini favorite yangu
Mhm,
ni moja tu.
mhm,
I can do everything with Christ.
mhm. Interesting. Hiyo ni poa.
Who give.
So tukiendelea, ni encounter gani yenye ushai get ku happen kupatana nayo ukakaa ukaangalia ukasema yenyewe hii kasi God manze, noma.
Kuna siku ilikuwa nimeenda interview.
Mhm,
Nilikuwa nimeenda interview pale English Point Marina.
mhm,
So kulikuwa na this guy.
mhm,
Sorry. Kulikuwa na this guy alikuwa na recruit wasee, as in wenye wako perfect in media.
mhm, mhm,
So mimi nimeenda pale, nilikuwa na My DJI. So nilikuwa tu na DJI peke yake, sikuwa nimebuy simu by the way. So nimeenda pale nikamwambia, nikasikia msee amesema kwanza alisema aje? Kwanza alianza na height, story ya height. Sasa alivyoelewa story ya height, tunaona mimi natishana aje mazee. Height mimi nikaamua kujitoa kwanza, nikakaa kando, lakini nikaomba tu sagoni, nikamwambia cheki. Cheki nifungulie tu njia. Hii njia ndio kwa nataka nipate na hii ndio njia nilikuwa naomba. So after hawa sasa washajitoa toa wale watu walikuwa wafupi size zangu, mimi niko hapo tu nimetulia. So this guy akakuja kwangu akaniambia, yo, rada, mbona umekaa hapa? Nikamwambia, man, mimi nakuja tu kuomba kazi. So unaona nime make effort hadi nimekuja na DJI. Ako like, wow, hii ni DJI? Eh. Maze perfect. Fanya hivi, hebu kuja kesho. Kutoka hapo man, wacha tu. Lia tu nikiomba na njia yani, msasibadilisha akili. Juu wasee walikuwa wamekuja na ma equipment. Lakini tu sagodi maze.
Sa God alikufungulia njia. Ulimanage kuchukuliwa?
Bana jo.
Oh, interesting. Eh, hiyo ni poa sana.
Lakini ilikuwa tu ni job ya siku 3.
Oh, hiyo ni poa.
Yeah.
Mlilipwa vizuri?
English Point Marina mtu wangu.
Well, hiyo ni poa. Okay, so kwa swali ya mwisho ni nini yenye maboi hupitia yenye madem hawako aware of, yenye unaweza sema based on you?
Based on me. Maboys hupitia. Wow. Stress mazee. Maboys tunapata stress. Kwanza in this world mazee, hii generation yetu. Stress afu na hii mtu wangu. Ushaumia mazee. Alafu kitu mademo wanafaa kujua, just accept vile mtu yuko. Mazee, unajua watu wana change. Mtu kama mimi yule manzi nilikuwa naye sahi last time, hayuko sahi. Hayuko. Sasa ameja tu kwa DM hapa hivi. Ama naonyeshe? Siwezi onyesha. Sasa ameja tu hapa kwa DM. Sasa aliniacha, sisi tuliachana.
Mliachana? Oh, alikuacha? Oh.
Sikuwa na kitu mazee.
Oh.
So mazee, madem, time mazee, time is everything mazee. Usiache msee juu. Si hivyo bana, haikwangi hivyo. Accept tu vile mtu anafaa kuwa. Time itajipa tu, vitu zitajipa. Sagodi yuko mazee, as long as you believe.
Sure.
Mlango zitajifungua hivyo, utashangaa, kwani hizi baraka zinaenda wapi?
Sure. Asi, asante sana. Nimeshukuru sana for your time.
Asante mazee.
Any last words that kuambia mtu?
Last words mazee. Never give up mazee. Alafu omba kila siku mtu wangu. Omba kila siku hata kama itachukua time. Mazee Mungu atakufungulia njia for real.
Sure. Deno, asante. Nimeshukuru sana. Thank you.
Haina.